Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alithibitisha siku ya jana Agasti 24 ya kwamba wanajeshi takribani 115 wa Ukraine wamerudishwa kutoka mateka mwa nchi ya Urusi. Askari jeshi kutoka jeshi la walinzi wa taifa, jeshi la wanamaji na askari jeshi walinzi wa mipaka walikuwa miongoni mwa wale waliorudishwa nyumbani. Ombudsman Dmytro Lubinets amesema kuwa waja hao wa nguvu ni pamoja na Azovstal, wanajeshi waliotetea ngome ya mwisho ya Ukraine katika eneo linalokaliwa la Mariupol, na National Guardsmen waliopo katika kiwanda cha nyuklia cha Chernobyl. Wafanyakazi wengine wa kijeshi waliotetea Kiev, Donetsk, Luhansk na Kherson Oblast pia wamerudishwa nchini Ukraine. "Tunakumbuka kila mtu, tunawatafuta na kufanya kila juhudi kuwarejesha wote," Zelensky alisema. Na pia Lubinets zimesema ya kuwa nyingi za poda zilizopigwa katika mabadiliko ya hivi karibuni zina hali mbaya ya kiafya. Volodymyr Zelensky alishukuru timu na washirika wake UAE kwa kuwaleta watu wao nyumbani katika nchi yake ya Ukraine. Nchi za Kiarabu kama UAE na Saudi Arabia mara kwa mara zimekuwa zikichukua jukumu la wapatanishi katika ubadilishanaji wa wafungwa kati ya Ukraine na nchi ya Urusi, ambapo katika taarifa iliyowekwa baada ya kubadilishana, Wizara ya Mambo ya Nje ya UAE ilizishukuru serikali zote Urusi na Ukraine kwa kushirikiana katika badiliko hilo. Wizara hiyo imesema kwamba poda takribani 1788 kutoka pande zote mbili wamebadilishwa kwa usaidizi wa upatanishi kutoka UAE, ambapo ilikuwa 55 ya kubadilishana wafungwa, alisema Lubinets. Na kwa ujumla kabisa takribani poda 3520 wa Ukraini wamekwisha kurejeshwa nyumbani tangu mwanzo wa vita kamili Februari ya mwaka 2022 au hadi leo Agasti 25 ya mwaka 2024. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema ya kwamba wiki takribani 115 za Urusi pia ambazo zilinaswa wakati wa shambulio la Ukraini linaloendelea huko Kursk Oblast zililetwa kutoka ulinzi wa Ukraini kama sehemu ya kubadilishana wafungwa hao. Taarifa zingine zaidi, endelea kuitembelea JMTV na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi kutoka kimataifa ambazo kila siku pia nimekuwa nikikufahamisha hapa hapa kwenye chimbo la habari za kimataifa. Cha msingi hakikisha pia umebonyeza neno subscribe ili pia kupata taarifa zetu kwa urahisi zaidi.